Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena katika kipindi kizuri cha neno la Mungu, neno la kweli na kipindi kizuri. Ninakwenda kufundisha somo linalosema kwamba nitajuaje sasa kwa habari kwamba huu unabii ni wa uongo na huu unabii ni wa kweli. Kweli sasa hivi kila kona ya dunia na kila kona ya nchi, kila mmoja leo yuko macho kwa habari ya unabii. Wengi wanasema manabii wa uongo wamekuja, yule nabii wa uongo. Okay, kama yule nabii wa uongo, nabii wa kweli yuko wapi? Kwa watu wameshindwa kutambua kwamba kuweza kubainisha kwamba huyu ni nabii wa uongo na huyu ni nabii wa kweli. Sasa kupitia somo hili tunakwenda kutambua vizuri kabisa, na litakupa uwezo wa kuweza kubainisha kwa habari ya nabii wa kweli ni wa aina gani na wa uongo ni wa aina gani. Kwa nini nafundisha lisomo? Kwa sababu watu wengi leo Biblia inatumika ni moja. Nabii anayetumia wa uongo anatumia neno lile lile, Biblia ile ile, na nabii wa kweli anatumia neno lile lile. Na ukisoma Biblia Mathayo ile 7 kuanzia 15 na kuendelea, neno la Mungu linasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa maana yake kwamba tumeambiwa tujihadhari. Sasa kama nimeambiwa nijihadhari, sasa nitatambuaje kwamba huyu ni nabii wa uongo au wa kweli? Maana yake tayari Yesu ametupa tahadhari, amesema kwamba tujihadhari na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Unapozungumza mavazi ya kondoo lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, unamaanisha nini? Maana yake kwamba kwa nje anaonekana ni yuko vizuri, kwa nje hautaweza kumtambua, kwa nje huwezi ukamjua, kwa sababu unakuta na yeye anatumia neno lile lile, anatumia Biblia ile ile, anatumia andiko lile lile. Sasa utawezaje kutambua? Hii ndiyo sasa inaonyesha sura, inaonyesha picha ya kwamba kwa nje anaonekana ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Unapozungumza ndani ni mbwa mwitu, maana yake nini? Maana yake kwamba ndani kuna hila, ndani amebeba hila, ndani amebeba ana mpango, ana ajenda. Sasa utawezaje sasa kugundua? Hebu fuatilia somo hili ambalo tutakwenda, itakuwa lina series namba 1, na kadri Roho wa Mungu atakapokuwa anaendelea kutufunulia, basi utaweza kupata maarifa ya hali ya juu. Sasa tunawezaje kutambua unabii kwamba huyu ni nabii wa uongo na huyu ni wa kweli? Sasa hebu tuende tuangalie nini maana ya unabii. Unabii maana yake ni ujumbe ambao ujumbe, na kuna nabii. Nabii maana yake ni mtu, afu kuna unabii. Hii inatoka katika kile kitabu cha Waefeso ambao neno la Mungu nasema ile Waefeso 4 ukianzia 11, 12 na kuendelea, alipopaa juu aliteka mateka, akatoa wengine kuwa mitume, wainjilisti, manabii, wachungaji na walimu. Sasa uweze kutambua kwamba hii ni karama ambayo Mungu alitoa akawapa watu, maana yake anawapatia hawa waamini. Sasa anawapa, maana yake hii unabii ni kama tu unavyoweza kuona mchungaji, mwalimu, mwinjilisti na mtume. Sasa na hii kadhalika na unabii. Sasa unawezaje sasa kutambua? Maana yake nabii ni mtu kama vile unavyoweza kuona mchungaji, mwalimu, mwinjilisti na mtume. Kadhalika na nabii vile vile. Maana yake ni karama au ni huduma ambao Mungu amewapa watu. Lengo la nini? Akiwa na lengo la Mungu anataka kuikamilisha kazi ya kuikamilisha kazi, kuwakamilisha watakatifu. Sasa uweze kujifunza sasa, unabii maana yake ni ujumbe, nabii ni mtu, maana yake yule ambaye anayetoa ile message, maana yake ile message sasa huyu ndio anakuwa anaitwa nabii. Sasa utawezaje kutambua? Na unabii maana yake ni ujumbe unaotoka kwa Mungu anapewa mtu. Unabii maana yake ni ujumbe unaotoka kwa Mungu moja kwa moja anapewa mtu kwa lengo la kufanyaje? Namba 1, kwa lengo la kuonya. Namba 2, kufariji. Namba 3, kufundisha. Namba 4, kutahadharisha watu ili wachukue nini? Tahadhari. Maana yake kwamba huu ujumbe unaokuja maana yake kwa lengo la kutahadharisha, kuonya, kufariji. Sasa unabii wowote ule ambao hauna kuonya, Hauna kuchukua tahadhari, hauna kufariji, maana yake kwamba huu sio unabii. Sasa utaweza kuelewa vizuri. Kwa mfano, mtu anaweza akatoa unabii, halafu baada ya ule unabii, maana yake kwamba hauna majibu, hauna matokeo. Ngoja nikupe mfano. Mtu unaambiwa kwamba unabii, ninaona fulani mama yako ni mchawi, shangazi yako ndio kakuloga. Maana yake ule unabii sasa, maana yake kwamba kitu gani kitakachofuata pale? Haya, maana yake ule unabii, maana yake unapoachwa vile, tayari pale unakuwa haujakamilika. Na neno la Mungu nasema kwamba tusiupinge wala tusikatae unabii, bali tumeambiwa tuupime. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza ile 5:19. Sasa neno la Mungu nasema msitweze unabii, bali tuupime. Sasa make tupime. Sasa kipimo namba moja ambacho kinachotumika kupima ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno ndio kipimo ambacho kinatumika sasa kupimia ule unabii. Sasa kupitia somo hili utakwenda kuelewa vizuri sana na utaweza kupambanua unabii na utaweza kutambua sasa wa uongo ni hawa na wa kweli ni hawa. Mimi nikukaribishe katika sehemu ya pili ya somo letu. Kama vile nilivyotangulia kusema kwamba maana yake ule hujakamilika. Kwa mfano, mama ni mchawi, baba fulani ndio kakuloga. Sasa ule maana yake unapoachwa vile, maana yake utatoka pale, maana yake kwamba ukumbuke lengo la unabii, lengo la Mungu afariji, atahadharishe, anafundisha, anaonya, lengo watu wachukue tahadhari. Sasa kama mtu ameambiwa fulani mama yako ni mchawi, halafu pale anaachwa pale, maana yake atatengeneza jealous, atatengeneza uadui na mzazi wake. Sasa anapotengeneza uadui na mzazi wake, anapotengeneza uadui na jirani yake, anapotengeneza adui na mfanyabiashara mwenzake, anapotengeneza adui maana yake kwamba na mtu, maana yake pale ule unabii unakuwa sio wa Mungu. Kwa nini sio wa Mungu? Kwa sababu pale wewe utabaki ndani, ule utakuwa umekuzalishia tunda ndani la hasira. Ndani hapata kuwa na upendo ndani ya moyo wako, ndani hapata kuwa na faraja tena. Utatengeneza uadui na mtu, na ile sheria ya Mungu aliyesema kwamba pendaneni, kwako pendo halitakuwemo. Kwa nini? Utatengeneza uadui, na watu wengi leo wamekuwa maadui kwa maadui, hata wanasali mahali pamoja, lakini ni maadui kwa sababu ya elimu. Utaweza kuelewa vizuri. Somo linaendelea kadri Roho Mungu atakapoendelea kutufundisha. Fuatilia na Mungu atubariki. Kwa majina yetu Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwana ndio niko Arusha kwa Molombo, na pia tuko pale Dar es Salaam Kinyerezi. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.